Ugende ushike ubuhoro na baso wawe baguhezagile, maze numuhire data nankane uleke gutegeza yabagamba nani oyo bagamba wewe basi urahawe igiti, wewe urasubiza ku giti cyawe, nawe turaguhezagiye urasubiza ku giti cyawe. Data nankane n'umuhire.
Kwa usemaji wa vijana, mimi naweza nikasema safari hii mheshimiwa umetoboa, kwa sababu umeweza kufika kwenye lengo. Nikizitazama sura za bibi zangu walioko mbele, kwa kweli dhahiri shahiri huyu bibi hata kama zingetoka kadi 1000 za Mwanza Hoteli, huyu bibi mkubwa asingepata. Naamini hilo. Hata zingetoka 2000 kuna watu hapa wangezisikia. Lakini umetazama kwa jicho lako pana na kipaji alichokupa Mungu, ukasema hapana, na kwenda kuwafikia kwa mfumo mwingine, ili mradi uhakikishe kwamba ufike katika lengo. Hatusemi mfumo ule sio mzuri. Wanaoonelea ule ni mzuri waende na mfumo, lakini huu mimi napongeza, ni mfumo bora zaidi. Tukupe Mheshimiwa mbunge walau dakika 3-5. Hawa ni wananchi wako, hawa ni wananchi wako, hawa ni wapiga kura wako. Miaka nenda rudi, tunao wabunge. Kwa mimi sijaona hichi unachokifanya, kwa mimi nasema sijaona. Na kwa wastani wangu katika mkoa wa Mwanza huu na mwaka wa 27 nikiwa nafanya kazi ya dini, hili linalofanyika sijaona. Kwa hili kwa kweli nikupongeze, na baada ya kusema mmoja katika mama zetu ataongoza dua kukuombea.
Na ikampendeza tulifanye maeneo mengi mengi, angalau tuweze kuwagusa watu wachache, lakini kwa wingi zaidi. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi hata kwa kukubali kuturuhusu na sisi pengine tusiostahili kuja kuzungumza na nyinyi hapa. Nafahamu mmekuwa na mfungo wa Ramadhani kwa muda mrefu na sasa tunaelekea mwishoni, na mimi niwapongeze kwa kutimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni moja ya ahadi zake na nyinyi mnaitimiza vizuri. Na la pili, kama alivyosema shehe wetu wa wilaya, tunafahamu ingewezekana tukaitana tu sehemu wachache na tukafanya jambo letu la pamoja, tukala wachache tukamaliza, lakini tukasema wakati unabadilika na kila wakati tunajifunza kulingana na makosa. Kwa tukasema safari hii ni vizuri tuwafikie huku kwenye makazi angalau kwa wale wachache wenye mahitaji. Tulitamani kila mmoja kiukweli tuweze kumfikia, lakini uwezo wetu Mwenyezi Mungu hajatupa uwezo mkubwa, katupa uwezo mdogo, lakini kupitia pia marafiki tulionao tumeweza kupata chochote ambacho tunaamini kwa wale wachache watakaopata, basi isomeke kwa niaba ya wengi kwamba tumejitahidi kufanya kadri tulivyoweza, na tunaamini mama zetu mtaendelea kutuombea na tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ya hilo, tukiwa tunaelekea mwisho wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, na najua siku chache zijazo baada ya safari ndefu tutakwenda kushikua na sikukuu ya Idi. Basi mimi niwatakie sikukuu njema na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe na atuvushe salama. Na washukuruni sana. Asalamu alaikum.
Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab din wa adhab al-qabr wal karim wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'u bil amwat birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu umzidishie kheri huyu aliyotuletea riziki. Mwenyezi Mungu amjalie ukanakokwenda kuwe kuzuri kwa upande wetu sisi, na ijulikane kwamba hapa amekuja kuwaona wazee. Kama ameona wazee, ameona wazazi wake. Mwenyezi Mungu amzidishie kama alivyotuzidishia kheri sisi tukafika makamu haya.
Mwenyezi Mungu amuone mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muone na Yesu Kristo huyo uko aliko, kama ni muumini wa Yesu na yeye aonane na Yesu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabadin wa adhabal fakr wa adhabal kabr wa adhabal munkar wa nakir. Ugende ushike buhoro na baso wawe baguhezagile maze mumuhire data nankane uleke gutegeza yabagamba nani oyo bagamba wewe basi urahawe igiti, wewe urasubiza ku giti cyawe, nawe turaguhezagiye urasubiza ku giti cyawe. Data nankane n'umuhire ugwere butahe impundi ivuge muhawa bahaye mwima babimwe hamwe na diwani wacu na wene vile vile asubire mu giti ku ngoma yage maze muhiri hurure niyo mugenda nizihurure ingoma data nankane n'umuhire. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillah.
Mwenye shekhe, mwenye Uwesu, mwenye Gogo, Masjid Rahmani Igogo. Hata ahueni ya kuandaa futari. Katika futari tunayopokea leo, ametoa futari, wapo mayatima na Mungu kataka mayatima wasaidiwe, wapo mafakiri ambao pia Mwenyezi Mungu amejalia, ametamka tuwasaidie, lakini kuna watu wajane pia na wao leo watakuwa wamesaidiwa futari hii. Kwa hiyo amefanya jambo la kheri katika dini hapa duniani na kesho akhera, na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe sahali ya maisha yake. Katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetaka watu wenye uwezo wa mali waweze kusaidia mafukara na maskini. Kwa hivyo tunaomba pia watu wenye uwezo mkubwa kiasi hicho au wakati ule kuwa na tabia hii, sio tu kwa kumi la mwisho, hata kuanzia kumi la rahma, kumi la maghfira, kumi la aitqu minan nar. Haya yote matatu haya ni sehemu ya kusaidia na kuna faida kubwa sana kwa ajili ya kuweza kupata fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.